Wajumbe, kama ambavyo mnafahamu kwenye vikao vyetu vya kamati, naamini tumejadili masuala mbalimbali ambayo yapo yanagusa maslahi mapana ya wananchi wetu, hasa swala zima ambalo limeibuka pia la ugonjwa wa mlipuko wa ugonjwa ambao umeathiri kondoo kwa wingi mkubwa sana ambao unaitwa Blue Tongue. Lakini niwapongeze watendaji, pia niwapongeze idara ya mifugo kwa hatua ambazo mmechukua. Kwanza kuhakikisha kwamba mnapeleka sampuli za ugonjwa huo kwa mkemia mkuu wa serikali na hatimaye chuo cha serikali cha Sokoine, ambao kimsingi imebainika na kimsingi kwa mujibu wa taarifa ambazo tumepewa na madaktari wetu, kuna mkakati wa kuagiza chanjo ya ugonjwa huu. Kwa hiyo nihimize tu kwamba tuagize, tufanye haraka, kwa sababu kiukweli ugonjwa huu umeathiri kwa kiasi kikubwa sana. Niendelee kuhimiza kwa wataalamu wengine wa sekta hasa kilimo, ambao kilimo na swala la ufugaji pia yanaendana, kwa maana ya kutoa ushauri kwa wananchi wetu wa kitaalamu juu ya viuatilifu vinavyotakiwa kutumika, lakini pia kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi kwa ajili ya kuchukua pia tahadhari mbalimbali ambazo zinasababisha mazao yao kutopatikana pamoja na swala zima la mifugo. Niseme tu tunashukuru Mungu pia kwa sababu tunaona kwa wenzetu ambao ni majirani zetu hapa tu, tunaona swala la wadudu waharibifu wa mazao kwa maana nzige. Kupitia baraza hili niseme tu kwa kiukweli, mimi jana nimeona kwenye taarifa rasmi ya serikali kupitia waziri wa kilimo kwamba kwa nchi yetu bado hatujapata nzige, lakini hii inatupa pia fursa ya kuendelea kuchukua tahadhari, kwa sababu sisi tuko jirani sana na hapa Kenya ambao tumesikia wadudu wao hapo. Kwa hiyo ni muhimu tukawa makini ili tunaomba Mungu atuepushie mbali kabisa wasiingie huku kwetu, lakini tuchukue tu tahadhari, tutakapoonekana lazima tutoe taarifa ya haraka ili basi serikali iweze kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya kudhibiti, na naamini hatua zimeshachukuliwa. Kwa hiyo naamini serikali imeshajipanga kwa ajili ya swala hilo la nzige. Lakini pia waheshimiwa wajumbe, kama ambavyo mnakumbuka kwamba kwa mwaka wa fedha 2019 2020 tumepitisha bajeti yetu kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali kwenye halmashauri yetu ya takriban shilingi bilioni 22.2 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali, ikiwa mapato ya ndani ni shilingi bilioni 2.3. Kimsingi kama halmashauri kwa kipindi kinachoishia Julai Disemba tumeweza kukusanya kwa asilimia 49. Bado tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaweka msukumo mkubwa ili kuweza kufikia lengo lililokusudiwa na ili halmashauri pia uweze kutoa huduma stahiki kwa wananchi wetu. Lakini pia nichukue nafasi hii ya kipekee kuwashukuru wadau wote ambao wameshirikiana na halmashauri katika kusogeza huduma kwa wananchi na katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020 2019 2020 ambao tumeshirikiana nao katika kuboresha katika maeneo mbalimbali katika kusogeza huduma kwa wananchi. Niendelee kutoa hamasa kupitia baraza hili, kupitia watendaji wetu wanaosimamia sekta za afya, kuhamasisha wananchi wetu kujiunga na swala zima la CHF iliyoboreshwa kwa maana ya ICHF, ambalo ni jambo kubwa ili wananchi wetu waweze kupata huduma kwa bei nafuu kupitia vituo vyetu vya afya tulivyonavyo na zahanati zetu katika wilaya yetu ya Ngorongoro. Tuendelee pia kuhamasisha swala zima la kutoa kliniki, na najua zimefanyika kliniki za mkoa kwa maana ya kutoa chanjo mbalimbali.
Na mpaka sasa tuna asilimia 89 kwa chanjo zilizofanyika kwa kipindi cha Oktoba Disemba. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo imefanyika. Tumeendelea pia kusimamia swala zima la utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo masuala ya elimu, maana shule za sekondari na msingi, swala ya afya, miundombinu pia ya barabara kwa baadhi ya maeneo. Najua tuna changamoto kubwa kwa sababu ya uharibifu, kwa sababu ya mvua nyingi zilizonyesha, lakini naamini kwa kushirikiana na taasisi yetu ya TARURA tutakwenda mbele kwa kuweza kutoa huduma stahiki kwa wananchi. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwa wataalamu wetu ngazi zote, kwa maana ya ngazi za kata, ngazi za vijiji na hata wilaya, kusimamia miradi ya maendeleo ambayo tunatekeleza, tena ikamilike kwa wakati ili iweze kuleta tija iliyokusudiwa na kuziba mianya ya upotevu wa fedha za serikali. Baada ya kusema hayo machache, basi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote kwenye kikao. Naamini tutaingia kwenye mjadala kupitia taarifa zetu za kamati mbalimbali tulizojadili na kuweka maazimio na hatimaye basi tuweze kuwa na maazimio ambayo yanaweza kutekelezeka kwa kipindi kinachokuja. Na niwataarifu tu kwamba vikao hivi vimekuwa virefu kidogo kwa sababu tutaunganisha na vikao vya budget, kwa maana ya budget 2020 2021, na vikao hivyo vitaanza kesho pia kamati ya fedha na tutafuata mengine kama ambavyo imepangwa kwa mujibu wa ratiba. Baada ya kusema hayo machache, tamke basi kwamba mkutano wetu wa baraza la halmashauri ya Ngorongoro umefunguliwa rasmi. Karibuni kwa ajili. Asante sana.